Ugonjwa mama uliupata lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana.
Ni 2006.
2006.
Maana dawa nilianza 2007.
2006. Katika kipindi chote hicho ambacho umeishi na ugonjwa, changamoto gani umezipitia?
Ndiyo. Yaani changamoto nilizopitia ni kuumwa miguu, kuchoka na hii nanili ya kunitokea hapa usoni.
Hiyo pua kuharibika.
Inawasha sana.
Inawasha sana.
Ila tangu nimeanza kutumia hizi dawa nasikia mwasho, lakini sio ule mwasho tena. Maana kila siku iendapo kwa Mungu nilikuwa nameza Piriton.
Kila siku.
Kila siku nikimeza dawa nameza na Piriton. Lakini tangu nimeanza hizi dawa sijameza Piriton, ila nasikia mwasho huko kwangu kwenye ngozi, nikipigwa na kaupepo ndo nakasikia kanawasha.
Kwa mbali. Hospitali husika walikusaidia nini?
Yaani hospitali unaandikiwa dawa, inakuja mwingine napaka, saa nyingine unameza, lakini kitu kinabaki pale pale.
Umesema Moshi huko njia panda. Kwa hiyo ni mkazi wa Moshi, kwa maana umezaliwa pale, unakuwa pale au?
Mimi ni mkazi pale pale njia panda. Nilifanya kununua hapo kiwanja. Lakini mimi kuzaliwa kabisa nilizaliwa wilaya ya Rombo.
Rombo. Ah, ndio ulipozaliwa.
Lakini sasa pale ndio kwa nilinunua hapo kiwanja. Hata
Na ndio ukaanza kujenga hapo, ukawa unaishi hapo.
Ndio.
Okay. Tokea uanze kutumia ARV mpaka leo ni umebadilishiwa mara ngapi ARV?
ARV nilianza na vidonge, walikuwa wananipa chupa mbili na meza asubuhi. Hicho kingine na meza jioni. Kwa hiyo ina maana asubuhi na meza kimoja. Alafu chupa nyingine na hicho kimoja na meza asubuhi na jioni. Alafu kuna chupa nyingine ambayo ina meza jioni tu, maana ile ilikuwa ukimeza inakupa uchovu sana na usingizi mkali. Kwa hiyo wakaniambia usiwe una meza mchana huu wiki kichupa kimoja ni cha usiku kwa usiku. Na maana kila siku nilikuwa na meza vidonge vitatu. Tukaja hapo, tukaja tukakaa, wakaja wakabadilisha dawa. Zikawa za aina moja. Tukawa sasa tunapewa ile ya jioni tu.
Tunapewa jioni tu.
Wakati ukawa. Ila hizo nyingine nilimeza kwa muda mrefu.
Nimeza kwa muda mrefu. Miaka mingapi?
Nimeza karibia miaka karibu 10.
Karibu 10.
Wakaja wakabadilisha ile system ya dawa. Kwa sasa wanaleta kidonge kimoja. Meza kimoja jioni, mpaka kesho tena jioni. Ndipo tunaendelea navyo mpaka muda huu.
Okay. Ukitizama miaka mingi ambayo umetumia dawa, takriban miaka mingapi hasa wewe unaweza?
Miaka 18.
Miaka 18.
Ndiyo.
Na ukitizama dawa yetu ambayo tumekupa hadi leo, unapata taswira ipi? Yaani leo dawa yetu umetumia siku ngapi?
Nitumia, nilianza tangu ile Jumapili iliyopita, ndio tulipotoka.